Jamii imekuwa na maswali mengi sana ambayo hayana majibu ndani yake, na inapotokea tatizo ndogo wamekuwa wakitafuta msaada au kutafuta njia ambayo wanaweza kupata ili kusuluhisha matatizo yanayotokea kwa kuingia mitandaoni au kuwatafuta madaktari na kupata ufumbuzi zaidi. Chaneli hii ni ya afya ambayo tutaenda kutoa elimu mbalimbali kuhusiana na afya, ambayo hatutaangalia umri au hatutaangalia rika, kwa maana ni watu wote, wazee, vijana na kwa watoto. Tutajifunza mambo mbalimbali kwa njia nyepesi zaidi, hata kwa ambaye hajasoma anaweza akajifunza na akaelewa zaidi. Na njia yetu ya kufanya wewe kuwa salama kipindi chote na kuepusha maradhi ya muda mrefu au kuepusha maradhi yasitokee, lakini anapotokea asiweze kuleta athari mbalimbali. Kwa hiyo hata kwa ambaye hajasoma, yeye kwa anaweza akasikiliza na kuelewa zaidi. Kwa hiyo ni vyema kuungana nami na kufuatilia chaneli hii kila wakati kwa kusubscribe na kupata taarifa mpya zaidi kila tutakapotoa madarasa mbalimbali kuhusiana na afya katika jamii, lakini pia watoto tutakuwa salama kipindi chote na kuepusha maswali ambayo yapo katika jamii au vitu ambavyo ukiviona unakuwa hauvijui. Kwa kupitia madarasa haya tutajifunza kupata maarifa mengi zaidi ya kiafya, ambapo tutakuwa salama kipindi chote katika jamii, na matatizo yatakapotokea hayatakuwa yenye madhara makubwa zaidi au yenye kuleta athari na kupelekea maradhi ya muda mrefu au vifo vya muda mrefu. Endelea kufuatilia chaneli hii. Leo tuelekee kwenye darasa jingine ambayo jamii itaenda kujifunza. Mwanamke yupi yupo kwenye hatari kukutana na changamoto ya sukari wakati wa ujauzito wake? Mama ambaye ana historia kujifungua mimba mapacha au mimba zako zinaharibika mara kwa mara. Au niseme hivi, mama ambaye alikuwa na mimba mapacha, yeye pia ana hatari kubwa kukutana na changamoto ya sukari. Lakini mama ambaye ana historia ya mimba kuharibika au kutoka mara kwa mara na kuzaa mtoto mfu, pia anaweza kukutana na changamoto ya sukari. Mama ambaye atakuwa ana historia ya kujifungua watoto wakubwa sana, maana mtoto anaanzia kilo 4 na kuendelea, huyu pia anaweza kukutana na changamoto ya sukari. Mama ambaye ana historia ambayo familia yake na wagonjwa wa sukari, yeye pia anaweza kawa na changamoto moja kupata sukari wakati wa ujauzito. Lakini mama kama utakuwa na uvimbe kwenye mifuko ya mayai inaitwa PCOC au PCOS, hii ni pia ni sababu mojawapo kupelekea mama kupata uvimbe, kupata sukari wakati wa ujauzito wako. Mama ambaye ana matatizo ya moyo ikiwemo pressure, hii pia ni sababu mojawapo ya mama kupata sukari wakati wa ujauzito wako. Hivi ni vitu ambavyo huwa vinapelekea mama kupata sukari wakati wa ujauzito. Kwa hiyo ni vyema mama kuzingatia chakula ambacho unacho. Mama ambaye hali vyakula ambavyo ni rafiki vya kudhibiti sukari, yeye pia anaweza kuwa miongoni mwa watu kupata sukari wakati wa ujauzito wake. Lakini pia mama ambaye ana uzito mkubwa, hii pia ni sababu ya kupata sukari wakati wa ujauzito. Mama ni vyema kuhudhuria mahudhurio yote ya kliniki, kutambua sukari mapema zaidi. Lakini kama mama utakuwa na uzito mkubwa, ni vyema kufanya mazoezi ili kudhibiti changamoto ya kisukari wakati wa ujauzito wako, lakini kuzingatia chakula ambacho kitakuwa rafiki, na kama utakuwa unakutana na changamoto ya sukari, basi vyema kufanya mazoezi ili kuepukana na changamoto ya sukari isijitokeze, na kama ikijitokeza basi uweze kuidhibiti isiwe kubwa zaidi. Hivi ni vitu ambavyo vinaweza kupelekea mama kukutana na changamoto ya sukari wakati wa ujauzito wako.